Mtume ndo mfundishaji bwana. Yale mawe matatu ni uongo, ni shetani yule. Mtume sasa hapa anatoa mpaka asili ya mwanamke, mpaka umbile nataja. Kwa nini nakwambieni nipokeleeni wasia wangu kuhusu wanawake kuwafanyia mema wema? Na Mtume anasema ninawahusisha hapa kwa majina wanawake. Mkiwakosea wanawake ndo mmekosea kila kitu. Kama hamkuwahusia nyinyi Waislamu wanawake mema, watakuja kuwahusia makafiri mabaya. Na kwa hivyo wakikuponyokeni wanawake, mmeponyokwa na kiungo muhimu katika jamii. Watakuja kuona kwamba mwanamke ana haki zake mpaka katika mirathi. Kwa nini mwanamme achukue zaidi kuliko yeye? Na kwa nini mwanamme awe na mke zaidi ya mmoja? Na kwa nini mwanamke asiwe na mume zaidi ya mmoja? Watafika mpaka kudai hapo vile vile. Watake uhuru ya kwa mwanamke naye vile vile awe na waume zaidi ya mmoja, na kama si mume basi ndo yale mawe kaekewa, awe na mwanamme, awe na hawara. Kama hamkufanya nyinyi jambo hili Waislamu, watafanya makafiri, na wakifanya makafiri watajisifu kwamba mkutano wao, maazimio yao ya Beijing au na wapi, watayaona yale ndo maazimio ya kumtetea mwanamke. Kumbe Waislamu walilipuuza agizo hili. Hawakukaa kitako akamuhusia mwanamke mazuri, hawakumfundisha mema. Matokeo yake wamemkamata makafiri, wamemwahi wao, wakamfundisha vile ambavyo wanataka wao. Tahamaki mwanamke wa Kiislamu aliharibika, akapotoka, akajiona kwamba yuko huru kabisa mpaka kuvaa nguo atakazo na kufanya atakavyo mbele ya utu aina yoyote ile. Alidhani kwamba yeye ni binadamu, ana haki zake zote. Katika haki zake Mwenyezi Mungu ametofautisha baina jinsi mbili, mwanamke na mwanamme. Mwanamme ana haki zake kwa mujibu wa jinsia yake aliyonayo ya kiume, na mwanamke ana mambo yake na hali zake na haki zake kwa mujibu wa kijinsia kwamba yeye ni mwanamke. Haya mambo Uislamu umeangalia jinsia. Vita vikubwa vipigwavyo duniani, unaambiwa usitofautishe baina ya jinsia. Wao wamelenga pengine mbali kabisa, ingawa kwa dhahiri wanakuonyesha pale ya kwamba tusimbague mwanamke na mwanamme, lakini pale kwa hakika Uislamu pako pahala umetenganisha katika mambo mengi, mpaka ndani ya ibada mwanamke iko vingine kiibada na mwanamume vingine. Mwanamke kuna siku ambazo ameruhusiwa asiswali tena, wala hailipi swala ile ambayo imemtoka katika siku zake za miezi. Hii ni tofauti ya kijinsia. Mwanamme hana mambo hayo, swala yake kamili. Mwanamke kapungua, kapungua mwanamke. Mwanamke akizaa, basi wajibu wake katika baadhi ya mambo ya ibada yamesamehewa, kuswali basi mpaka atapotakasika akakoga, na hapo atapotahirika halipi siku zile ambazo alipokuwa katika damu ya nifasi ya uzazi, siku 40 mathalan, haambiwi alipe sala zile, basi mambo yamekwisha pale. Hakuna kitu kama hicho kwa mwanamume. Iko tofauti kubwa baina ya kijinsia kati ya mwanamke na mwanamume, tena mpaka ndani ya matendo ya ibada wako tofauti mwanamke na mwanamume, na hali ya mambo nyingi vile vile wametofautiana. Lakini wajanja duniani wametumia lugha mbaya kabisa, lugha ya kutofautisha kwa maana ya kubagua, kuweka ubaguzi, lakini lengo lao ni jengine, ni kuifanya Qur'ani isifanye kazi, ni kumfanya Muhammad asiwe ni mwenye kutawalia dunia kwamba yeye ndiyo mwenye kutengeneza kwa mafunzo yake, bali watu wengine wanamkiuka Nabii Muhammad kwa kuleta mambo katika dunia wafuatwe nao vile vile. Tahamaki watu wamevumbua globalization, yani dunia ikae kama ni bulb, kama ni globe, watu wote wafate maazimio waliotaka watu fulani. Agizo lolote wakalitoa ni kwamba lazima watu waifanye agizo hilo, akiwa Muislamu, akiwa nani, akiwa nani, watu ndivyo walivyoamua. Janja makafiri wameamua hivyo, wamedhalilisha Waislamu kiasi kikubwa. Tizameni Uislamu namna gani ulivyomtakasa mwanamke, ukamweka pahala pakubwa sana, kumtoa katika unyama na ushenzi na ujinga, ukamweka kuwa ni binadamu anaojulikana. Anatakiwa ausiwe mazuri special kwake yeye, maana akitengenea yeye imetengenea mpaka jamii, wanawe pia watatengenea. Litakuwa limewekwa ua la johari ndani ya nyumba linang'ara vizuri sana, kwa kuwa ni mwanamke kapikika sana katika dini yake, anajua vizuri, heshima yake imekuwa kubwa. Basi tegemea na wanawe vile vile watapata malezi mema na watakuwa na heshima kubwa, kwa sababu wanaume walifuata agizo la Mtume wakahusiana kuhusu wanawake kuwafanyia wema. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunaendelea bado na hadithi ya kwanza katika babu alwasiyatu bin nisa. Mtume anasema istawsu bin nisa'i khaira, Nipokeleeni wasia wangu Waislamu kwa kuhusiana juu ya wanawake kuwafanyia mema. Huu ni wasia wangu, wasia wa Mtume huu. Fa innal mar'ata, kwani hakika mwanamke, khuliqat, ameumbwa, min dhila'in, kutokana na kitu chenye kufanana na ubavu vile ulivyo, ndiyo mwanamke ameumbwa vile. Nini maana ya maneno haya, fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in? Wako wengine wamefahamu vingine, wamefahamu kwamba mwanamke kaumbwa pale katika ubavu wa Adam, katoka pale. Hakuna ushahidi huo qat'i unaokata kwamba Hawa, yani mkewe Adam, katoka pale kwenye ubavu wake. Hakuna ushahidi huo, isipokuwa kitu hichi hapa inaonekana, wadhahiru, dhahiri yake inavyoonekana, anna fil kalami, kwamba katika maneno haya kuna kitu istiara, maneno ya kuazima yamechukuliwa pahala pengine kawekwa pale, si pahala pake. Kuna istiara tu basi, kiasi akili ya mwanadamu itafahamu vipi, anavutwa akili yake kuwekewa tamthil au tashbihi. Wal aslu, na asili yake, fa innahunna khuliqna min shay'in, wanawake wameumbwa kutokana na mfano wa kitu, kadhilai, kama vile unavyoona mbavu ilivyokaa. Mfano wenyewe ambavyo kwa kitu gani? Tashbihi yake ni nini? Fi iwijajin, katika kupinda kwake. Ubavu umepinda sana, haukonyoka ubavu. Na vile vile mwanamke ana tabia ya ubavu kwamba hakunyooka tena wala hanyosheki. Ai khuliqna khalqan, kwa maana hiyo, maana yake hasa hapa, khuliqna khalqan, wameumbwa wanawake kwa umbile, fihi iwijajun, ndani yake mnakupinda, tukhalifu bihi rajul, imetofautiana kabisa kabisa na mwanamme alivyo, namna alivyoumbwa mwanamme tofauti kabisa kabisa kimaumbile, kijinsia na namna alivyoumbwa mwanamke. Watapata tabu sana duniani watu kutaka kumweka mwanamme na mwanamke kibao kimoja papo, hawawezi kabisa. Tofauti iliyoko ni kubwa sana manake, tena kubwa kweli kweli. Wakifika mpaka kumweka mpaka awe mfalme awe rais mwanamke, hapo wataangukia, wataangamia, watazama, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu amemuumba akamtayarishia wa kumsimamishia maisha yake. Anahitajia mtu, lazima mwanamke awe ni msimamizi wa maisha yake, lazima kama atakavyokuwa mwanamke lazima awe chini yake na mtu kusimamia maisha yake, hawezi yeye mwenyewe. Tena kwa sababu nyingi mno za kijinsia, za kimaumbile, kuna mambo chungu nzima, lazima awepo msimamizi. Msimamizi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua mwanamume. Arrijalu, wanaume, qawwamuna, wao ndo wamewekwa wasimamizi ala nisaa, juu wanawake. Arrijalu, maana mwanamke lazima apate mtu kumsimamishia maisha yake, awepo mtu msimamizi kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya nguo, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mahangaiko ya kuchuma. Mwanamke hata kama ataajiriwa pahala, miaka yake ya kufanya kazi ni kidogo sana, na katika miaka hiyo kidogo vile vile kuna siku za kuchukua ujauzito, kuna siku za kuzaa, inabidi kwa muda mrefu hayupo kazini kwa muda mrefu, inabidi apewe likizo ya miezi mitatu labda au zaidi, labda, yategemea na mwanamke atavyokuwa hali yake kiafya. Wengine hawakai sawa sawa baada ya miezi mitatu, wachukua miezi sita, wachukua mwaka mzima, wagonjwa taabani. Kwa hivyo hata kama atajiriwa, kwa hakika hakutokuwa na ufanisi katika ijara, katika ajira. Kuna siku maalum mwanamke lazima akae nyumbani, tena nyingi mno siku zenyewe. Hiyo ndio hali ilivyo. Na hata kama ataajiriwa katika zaa mtoto, basi mtoto anaweza akaathirika vibaya sana, hata kama atakuwa na mlezi nyumbani. Mama mtu ataumia na mwanawe anaumia. Mama mtu maziwa yanamuuma kwa muda mrefu, tokea asubuhi mpaka saa 9:30, mwanao hakuonja chuchu ya ziwa. Mwanamke anaumia na mtoto kule anaumia vile vile. Hakuwekewa mwanamke mambo haya, mwanamke kawekewa msimamizi, na msimamizi wake ni nani? Mwenyezi Mungu anamwambia arrijalu, wanaume, kwa namna walivyoumbwa, qawwamuna ala nisa. Sasa maana ya maneno haya sio kwamba katoka mwanamke ubavuni moja kwa moja, la, hii ni tashbihi, Kapewa mshabaha kama unavyoona ubavu uliopinda, hivyo ndiyo mwanamke ameumbwa tabia zake namna ya tabia ya ubavu. Maneno hayo ni istiara, maneno ya kuazima. Yeye amekuwa na khalqan fihi iwijajun, umbile ndani yake mnakupinda. Tukhalifu bihi rajul, imekwenda kinyume kabisa umbile lake na mwanamme. Khalafu Mtume akasema wa inna awaja ma fi dhilai, na katika sehemu iliyopinda zaidi katika ubavu, alahu, ni ile sehemu yake ya juu, pale ndipo ilipopinda zaidi pale. Na mwanamke yuko hivyo hivyo katika sehemu yake ya juu vile vile. Je, sehemu ya mwanamke juu ndo nini? Kama makini kuitambua sehemu ya juu hilo. Tena uwe makini kama una mke nyumbani, ujue tu sehemu yake iliyopo juu ya mwili wake imepinda tena vibaya sana. Anasema wa inna awaja shay'in fi dhilai a'lahu, maneno haya katika kitu kilichopinda zaidi kwa yeye mwanamke au kwa ubavu, a'lahu, sehemu ya juu, na mwanamke kwa hivyo hivyo kama ubavu ulivyo. Kwa nini? Qala Ibn Hajar, amesema Imamu Ibn Hajari, anasema fihi isharatun, katika maneno haya mna ishara fi annaha khuliqat min ashaddi ajza'i dhilai, mwanamke ameumbwa katika sehemu iliyokuwa imepinda zaidi kitabia, na mwanamke kwa hivyo hivyo iwijajan, katika namna ya kupinda kwake. Yani hii mubalaghatan fi ithbati, ni maneno yanayofikisha mbali zaidi katika kuthibitisha hadhihi sifati, sifa hii ya mwanamke anayo hii. Wanaume wataka wajue sana sifa hii, tena wawe wastahimilivu sana kwa sifa hii alionayo mwanamke. Ni sifa kimaumbile, hawezi kuepukana nayo, na wakati mwingine hafanyi kwa khiari, ni sifa kimaumbile, ndio tabia yake alizonazo. Hili jambo kwa hakika mubalaghatan fi ithbati hadhihi sifatu laha, ni katika fikisho la maneno, unaambiwa mwanamme hivi ndivyo sifa ya mwanamke alivyo. Wayuhtamalu, na inachukuliwa vile vile katika kiakili, an yakuna qad dhuriba dhalika mathalan, umepigwa kwa jambo hilo mfano, li'ala almar'a, kama ikiwa ubavu uliopindana zaidi sehemu ya juu, basi mfano wa mwanamke ni kama ubavu, na mwanamke naye kapinda sehemu ya juu. Lianna a'laha, kwa sababu juu yake mwanamke ni kitu gani? Raasuha, kichwa chake ndo kiko juu. Wafihi, na kwenye kichwa, sehemu ya kichwa, lisanuha, kuna ulimi wake mwanamke, wa ulimi huo. Wa huwa alladhi yahsulu minhu aladha, hapo kwenye ulimi hapo ndipo pahala panapopatikana maudhi yote ya mwanamke. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume, wa inna awaja shay'in min adh-dhila'i a'lahu, adhamiru pale ni ule ubavu wenye a'lahu, na vile vile kwa mfano mwanamke itakuwa a'laha vile vile, juu yake mwanamke ndo pahala pagumu zaidi. Katika pahala palipopinda ni juu yake. Juu kuna nini? Kuna kichwa katika mwili wake mwanamke, na kwenye kichwa kuna ulimi. Tokea hapo ulimi hata kwa mwanamume una matatizo makubwa sana. Makosa mengi ya binadamu yamesababishwa na ulimi. Shetani katika pahala alipopalenga na kupatumia ni ulimini. Mwenyezi Mungu anasema wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, Muhammad sema na waja wangu waambie waseme maneno mema. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shetani anachochea baina yao, anatumia ulimi sana. Inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina, kwa ulimi shetani ni adui mkubwa binadamu. Mara watu wanaingia na maungoni kwa ulimi tu, unaanza ulimi kidogo kidogo. Kitu hicho kwa upande wa mwanamke anacho, tena anakitumia vibaya sana, ni sehemu iliyoko juu katika mwili wake. Mtume akaendelea, fa in dhahabta tuqimuhu, endapo utajitahidi kutaka kuunyoosha ubavu mpaka unyooke, na hivyo ndivyo ulivyopindana na mwanamke kapindana tena katika sehemu ya juu, ulimi wake sasa anafika mwanamke kahamaki, anamwambia mumewe wa ndoa, na anajua kama mumewe. Siku moja anamwambia maneno kuudhi, anamwambia usione watoto hao kazania yako wewe hao. Wanani manake? Iko siku mtaani utaona maneno watu wamegombana, Wanaanikana aibu zao uwanjani. Mwanamke umsikia atamka maneno magumu, au anakujia mwanamme leo kaniambia makubwa sana leo, anaambia watoto si wangu mimi wale, na hali anajua kwamba ni wake, lakini kwa ile tabia ya kike, tabia ya kupindana kwake, alikopindana sehemu ya juu kwenye ulimi wake, kichwani kuna ulimi, basi anamwambia mwanamme, yani mumewe, kwamba wale watoto si wake wale. Anamwambia kwamba wewe umekuwa ni mwanamme wa kupata kama hao wewe, unaweza kupata kama hao wewe. Ni matusi yaliyokuwa makubwa mno, kama hakuwa mtu na busara za kusoma dini kisawasawa, na kama Mtume kausia wanawake wafanyiwe, kama mtu hana kitu hicho, basi atakuwa akitoa talaka maisha yake kila siku, au atakuwa akiua na kupiga na kuvunja. Lakini anatakiwa awe mstahamilivu sana, aijue tabia ya wanawake ilivyo majumbani, kwamba wao wamepindana sana, na katika sehemu yao iliyopindana, kama sehemu ya ubavu ni juu, na juu mwanamke ni kichwani, kichwani kuna ulimi, ulimini mwanamke anasema atakavyo, anasukuma tu. Fa in dhahabta tuqimuhu, ikiwa utajitahidi kuusimamisha sawasawa ubavu, yani mwanamke, kasartahu, utauvunja siku moja ubavu, maana haunyoki, utatumia maguvu. Ukitumia maguvu utauvunja ubavu, na maguvu yenyewe kwa mwanamke ni kumwacha talaka, maana yake hanyoki kabisa. Wewe kaa naye hivyo hivyo, ujue kwamba hanyoki. Uhodari wewe unao wewe, sasa tabia zako zibadilishe wewe, uje matawi ya chini, ulimi wako uchonge sawa sawa, iwe daima lugha yako ni nzuri mno, matendo yako usimuonyeshe ukaanza kumuonyesha vitimbi mpaka akaingia kwenye mambo ya kukuudhi na kukutamkia maneno mabaya. Maanake baadaye watoto watakuja kuhangaika, watatafuta walezi, hawana walezi, na mama utompata hatakuwa na mahaba ya watoto wale, maanake si wake. Matokeo yake ni kwamba utakuwa ukioa sana na unaoa bila mafanikio, au utakuwa ukiacha sana, kila siku unaacha tu kwa sababu wasia wa Mtume hukuutekeleza. Basi kama utatumia maguvu, fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu, na kama utauacha ubavu uka hivyo hivyo ulivyo, basi lam yazal a'waj, hautoacha ubavu kuwa ni kwamba umepindana. Na mwanamke atakuwa hivyo hivyo. Wewe ukitumia maguvu utauvunja, yani utamwacha, na kama utamwachia wewe vile vile ndivyo atavyokuwa hivyo hivyo, hatoacha kwa tabia zake alizonazo yeye.